Wakazi wa eneo bunge la Butere wameachwa vinywa wazi na hatua ya watu wasiojulikana kusambaza vijikaratasi vilivyokuwa na jumbe za kukosoa utendakazi wa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya.
Mtu wowote ambaye atapatikana yeye ndiye alifanya hicho kitendo atachukuliwa hatua.
Kisa hicho hata hivyo kimeshutumiwa vikali ni wawakilishi wadi eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Marama Kusini Willis Opuka. Wamepuuzilia mbali jumbe hizo wakisema kuwa waasisi wa vijikaratasi hivyo ni mahasidi wa gavana kisiasa.
Sisi kama viongozi tunataka kucondemn activity kama hiyo ya kutambarisha makaratasi kila mahali ambayo inaongea juu ya uongozi wa Butere. Pengine wengine wako na hofu ati gavana wetu ataweza kuwa anataka kukuja kurudi kusimama kama MP wa Butere.
Ningependa kuambia yule mtu ambaye alikaa chini na kuanza kuleta uporojo, gavana wetu anafanya kazi vizuri sana.
Aidha, viongozi hao wameapa kuunga mkono wazo la Oparanya kurejea Butere kuwania kiti cha waziri mkuu iwapo BBI itapitishwa ndiposa apate kiti hicho.
We are 100% to support the governor. Na ninajua ya kwamba watu wa Butere, governor ataenda unopposed.
Coach wetu hapa Butere ni Oparanya. Akisema left, sisi tuko left. Akisema right, sisi tuko right.
Kadhalika wamewataka wakazi eneo hilo kutojihusisha na siasa ambazo hazina mwelekeo wowote na badala yake kuangazia maendeleo.
Sisi tunataka Butere ikue, na gavana akipata kiti hicho cha prime minister au hata deputy prime minister, ni Butere tutaenda mbele.
Lazima mti mwenye uko na matunda urushiwe mawe, na tukishajua ni nani, ni fulani fulani mwenye anafanya hizi vitu, tunataka kuambia saa hizi, ukipatikana wewe ndio unarusha hizo vitu, ukuwe tayari kudeal na sisi, kwa sababu tutapita na wewe vibaya sana. Hizi vitu tulikataa na tulikataa, hatutaki hiyo mchezo ndogo ndogo hii.
Titus Ouma, Shahidi TV, Kakamega.